Mambo vipi, mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera ni Chaupole kwenye exclusive interview naishi na KYZZOBOY, lakini pia siku ya leo kuna utofauti mkubwa sana ambao Kizzo amekuja nao. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Sure.
Show kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Maisha yanaenda kama kawaida.
Yes.
Harakati zile zile.
Fresh kabisa.
Maisha yanaenda kama kawaida.
Kupambana bro.
Au unayasukuma kwa nguvu?
Mimi si force maisha brother. Yeah.
Leo utofauti ni mkubwa sana Kizzo, sijakuzoea kwenye mazingira. Kipi ambacho kinaendelea?
Utofauti.
Yaani sijakuzoea nini kukukuta kwenye mazingira kama haya mchana mzee unaogeshwa kweupe.
Bro, mahaba bro. Mapenzi.
Mapenzi.
Yeah.
Okay. Ina maana huyo ambaye yupo hapa ndo shemeji yetu rasmi.
Yeah, ndo shemeji yetu.
Ndo shemeji.
Yeah, ndo shemeji.
Vipi, maana ulionekana pia na Tina siku fulani au nyakati fulani zilizopita, sawa? Tutegemee kwa shemeji yetu ambaye yupo hapa, hili ni penzi la kudumu au ni penzi la muda?
Brother, kwa sababu unajua wanawake brother, anaweza kawa tu anajua kunipa hivi, kuniburudisha hivi, kunipa nafasi hii, na mimi najiona nimependwa, lakini sijui ya kesho, ya kesho najua mu. Ndio nilikuwa na Tina, nilitoka naye. Nafikiri kila mtu alifahamu, media zote zilifahamu, lakini mwisho wa siku kila kitu kikawa, mwanamke anashindwa kuelewa. Ya, ila wanawake wanajua bana, mwanaume kama anatafuta hawezi akakosa. Ameamua kwenda, nimempata atakayeziba pengo lake. Ya, kwa sababu unavyomuona, nafikiri yeye mwenyewe akimuona huyu, yeye mwenyewe anaogopa. Kwa sababu brother, unapokuwa na huyu hapa, ukipata mwingine zaidi yake, yeye mwenyewe hivi atatetemeka.
Ambaye ni mkali zaidi yake. Okay. Lakini haukuwahi kuweka public sababu ya wewe na Tina kuachana.
Unajua brother, mimi siongeagi sana, nafanyaga matendo. Ukiwa mwanaume tena kijana, unaona haitakiwi upaparikie wanawake sana, kwa sababu wanawake ni wengi sana. Kwa sababu wewe kama bado unajituma, unaona unajitafuta, siweje uwe panapapara na wanawake, na wakati akienda unaingiza mwingine. Nafikiri Tina Brenda hapa akiona hii leo atajielewa, atajifunza kitu. Nafikiri sasa hivi hata mpenzi sidhani kama anaye. Hana sasa hivi. Lakini leo mtoto mzuri yupo nyuma yangu, anakula vizuri, anala vizuri, kesho yake atanenepa. Yeah.
Labda tuongelee kwanza hapo hapo haya ambapo umeongelea masuala ya Tina Brenda. Poa. Hili jambo umelifanya ili kumkomoa Tina Brenda kwa namna nyingine au vipi?
Mimi siwezi nikamkomoa, mimi nimeongea kutokana na ulivyoongea na ndio maana nimeongea. Siwezi nikamkomoa, mimi nimkomoe brother. Sina muda wa kumkomoa. Unaona? Mimi atajionea mwenyewe. Unaona? Nanenepa, nimetakata, na shine, maisha mazuri. Unaona? Nyogeshe mami, nyogeshe.
Haya mambo ni mambo ambayo ni mambo endelevu au ndo vile tu ulipata taarifa kwa bana leo waandishi wa habari wanakuja kuangalia 1 2 3 ndo ukaona out surprise kwa namna hii?
Unajua nivyo mimi mwenyewe ndo niliandika, nitaka waandishi waje, unaona? Sababu waamini, unaona, kwa sababu waandishi ndio watu walikuwa kwanza kupeleka taarifa za mimi na mtu fulani, ndio watu wa kwanza kupeleka taarifa Obio single, Obio nini, msanii ana demu nini, mwisho siku naamua kuonyesha sasa demu wangu ndio huyo hapa. Yeah.
Right. Leo umeweka public mahusiano yako na tunaelewa inakuwa sio rahisi sana kwa wasanii kufanya vitu kama na hivi. Poa, tutarajie lini ndoa au mahusiano yenu ni vile tu mnapeana entertainment, yani mna mapenzi ya kufurahisha, ni mapenzi ambayo hayana jambo lolote, namaanisha kuwa labda ndoto, lengo, target.
Brother, unajua ndoa brother haikuwagi unakurupuka. Ndoa haikuwagi kurupuka. Unajua mtoto mzuri huyo, unaona? Unapompata mtoto mzuri haitakiwi kurupuke, kwa sababu usije ukajiingizia virus ndani. So hivyo bi mkubwa, unapopata pima kwanza ebo kama zinaenea au hazienei, kama mnaendana mwendani. Lakini ninavyoona kwa kasi brother ya kuogeshwa hadharani hivi, brother, mimi mwenyewe nafikiri huyu ni wakufa na kuzikana. Yeah.
Tukiachana na hayo tunatamani kujua pia, sawa.
Hili uhusiano mwisho wake ni lini? Maana tunaelewa wasanii kwenye mahusiano inakuwa ni ngumu sana kudumu. Na ukija kuangalia bimdada hapa ni kama nishawahi kumuona kwenye baadhi ya movies hapa nyumbani kwetu. Ni mwigizaji, wewe ni msanii. Inakuwa ni ngumu sana vitengo viwili hivi kudumu kwenye mahusiano. Kwa upande wenu ikoje? Hii ndoa inaenda kudumu au ni ndoa ambayo ipo kwenye mkataba ni kama miezi mingapi afu mnaachana?
Muulize kwanza mwenyewe.
Mambo uko poa?
Poa. Sijambo.
Mambo yanaenda kama kawaida.
Ah, kawaida.
Mishe zile zile, maisha yale.
Ya.
Mimi napenda sana kukuita Chocolate. Labda watazamaji wa Alobo Vibes TV wakutambue kwa majina mengine tofauti nayo.
Ya, kwa majina kamili naitwa Zulfat Ali, lakini Chocolate ndo kila kitu.
Nyumbani kwa Kizo Obio siku ya leo. Afu ameniambia kuwa wewe ndo bebe wake. Lakini pia tuliona exclusive interview jana, ulikuwa kwenye moja kati ya media ambazo zinafanya vizuri hapa nyumbani kwetu. Ukawa umeweka public hayo mahusiano yako wewe na ndugu yetu hapa ambaye ni Kizo Obio. Sawa. Sawa, nilimuuliza mshikaji swali, hatimaye akawa amenihamishia upande wako. Penzi lenu mwisho wake ni wapi? Mnaishi kama mke na mume kweli au ni penzi ambalo lipo kwenye mkataba, bwana sisi tuishi kwa miezi mitatu, miezi mingapi? Wewe ni mwigizaji, mshikaji ni msanii.
Siwezi nikasema kwamba mahusiano yetu yanaweza yakawa ni ya mkataba. Hapana, mimi siwezi nikawa kwenye mahusiano na mtu ya mkataba. Na maana mpaka nikubali kuwa kwenye mahusiano naye, nimempenda. Ya, na chochote kile ambacho tutakachokifikiria kukifanya na kukipanga, tuishi pamoja, tuzae, tujenge familia yetu. Kwa haya yote mtu waga anafikiria kwanza kabla, kama hapa tulipo leo.
Okay.
Ya, kwa mimi nilifikiria yote nikayamaliza.
Dunia umemaliza?
Mimi yani mimi sidhani
Dunia ina mambo mengi, dunia umemaliza lakini
mimi sifikiri kama kuna ambacho nimekosa.
kwa hapo umeamua upate yani chaka la kutulia.
Mimi nimemaliza kwa kweli.
Oh, lakini pia tunaelewa mwanamke unapoondoka nyumbani kwenu na kuhamia kwa mume wako, sawa? Kuna sheria ambazo mume lazima kuwekee kama baba, au sio? Yeah. Na wewe ni mwigizaji, endapo mshikaji atakupa sheria ile, bwana, tayari wewe ni mke wangu, tulia nyumbani, nipike chakula, nitengenezee mazingira 1 2 3, kuanzia leo wewe na uigizaji ndo bye bye. Wewe unaweza kumwambia nini?
Mimi kwa kweli sidhani ambacho anachokisema, haijalishi swala kama hili nalipenda kiasi gani. Kwanza mpaka nimeamua kuwa na yeye, ina maana nimempenda yeye zaidi ya kile ninachokifanya. Yeah, kwa hiyo sidhani kama anaweza nikapinga, kwa sababu siku zote mwanaume ndo kila kitu kwenye familia. Kwa hiyo siwezi nikampinga katika hilo.
Poa, una lipi la kuambia maex wa mshikaji?
Watulie, maisha waga hayana haraka kwa kweli, kutangulia sio kufika. Kwa hiyo watulie tu.
Ndoa ya Dulla Makabila ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakasema basi Dula ametulia na hata bebe wake Dula ametulia. Ina watu wamepatana ile kinomanoma, alafu ndani ndani zaidi, sawa. Kwa upande wenu kweli, yani mbele kuna mwanga.
Mwanga upo. Yaani kiukweli mimi nitamvumilia kwa kila hali. Unaona, mapenzi ina maana mazuri yake, mabaya vumilia. Yeah, kwa hiyo nitamvumilia na yeye pia ayavumilie madhaifu yangu.
Kwa wale ambao wanatazama interview hii hapa kupitia Alobo Vibes TV, kiundani ndani kule anasema hey, niliwaambia mimi hawafiki mbali wataachana hawa. Una lipi la kuambia watu ambao wana kauli kama hiyo?
Wenyewe kwanza waache kutabiriana vitu vya ovyo kwenye maisha ya watu. Sawa, kwa sababu wenyewe sio Mungu. Na wenyewe hawakutabiri kwamba siku moja nitakuja kuwa na Obio. Hapana, yote ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa masuala ya kuombeana mavitu ya ovyo waache.
Ujauzito tayari au bado? Asante sana kwa time yako.
Asante.
Kizo, tutakuwa wageni wako mara kwa mara kuja kujua hali nini ya familia. Tunaelewa kuwa unaenda kuanzisha familia mpya, usio? Maisha mapya, target mpya, muziki mpya.
Yeah bro.
Okay.
Yeah, ni
Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
kwanza nikwambia sasa hivi Obio kama Obio hawa wana shemeji yao. Ya, shemeji yao au unaweza kusema jina lako ili kufahamu.
Asha.
Ujiita nani?
Mimi naitwa Chocolate Amu, unaweza kaniita Mrs. Obio.
Mrs. Obio, sio?
Yeah.
Ah.
Naweza nikamwambia tu nimewaletea chocolate, mtoto mtamu, tamtamu, ili wampokee kwa jambo jema.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Tukiachana na hili, kwa kumalizia kabisa, waahidi jambo lolote mashabiki ambao wanafuatilia mziki wako, lakini pia tuambie jambo lolote kinachofuata kwenye safari yako ya mziki. Kuna project ambayo tutegemee hivi punde au vipi?
Kwa kusema swala project, mashabiki naweza nikwambia wenyewe waende kutembelea kwenye channel yangu ya KYZZOBOY Obio, watakuta kazi zangu, na 4 days nimeachia kazi, lakini after hata kwa mbele hapa najua wataona vitu vingine.
Yeah.
Vitu vingine vipya vinakuja. Yeah, kwa sababu mimi sikuwagi naangusha mashabiki. All time nakuwa kwenye game, na ndio maana all time Obio yupo on trending.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Pamoja sana brother.
Asante sana kwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes. Nilikuwa kwenye exclusive interview na my brother from another mother ambaye ni KYZZOBOY. Mazingira ndo kama unavyopata kuona nini mshikaji ameamua. Bwana, lakini mimi naamini walimwengu wapo. Comment ambazo nazisubiri ni zile nilisema mimi hawezi akafika mbali. Hapa ni wapi au sio? Behind the camera ni Chaupole. Bye bye.